Safi sana ulivyovaa.
Sawa, asante.
Binafsi nimependa.
Ndio.
Nimependa, nimeamini kuwa wewe ni mwanamke jasiri sana na unaweza kufanya hichi ambacho mimi nilichokuagiza.
Ndio.
Unajua katika maisha kupata kitu ambacho unachokihitaji sio kitu rahisi. Inatakiwa ujasiri, lakini pia inatakiwa nguvu ya ziada kuhakikisha unafanikiwa na hiko ambacho unachokikusudia.
Niambie shoga yangu.
Shola rafiki yangu, kiukweli bado niko njia panda. Sielewi nifuate maamuzi gani ambayo yatakuwa ni sahihi kwangu.
Nisikize shoga yangu. Wala hata usiumize kichwa chako. Sawa? Sio unanielewa? Una haja ya kuumiza kichwa. Hivi wewe shoga yangu. Yaani wewe kusoma hujui. Yaani picha unaliona kabisa picha ile linakushinda kuelewa. Ushauri wangu mwae. Ziki haimpendezi mtu yoyote wala binadamu yoyote duniani. Na wala hakuna mapenzi ya kweli katika ufukara.
Sio kwamba nashindwa kufanya maamuzi. Yaani kinachonishinda ndocha nimetoka naye mbali. Ni mwanaume ambaye nimetoka naye mbali sana. Naogopa moyo wangu usije nisaliti.
Bibi wewe. Unaogopa nimetoka naye mbali sana leo unaogopa? Kaa ukijua mama, mwanaume havumiliwi. Leo wewe unahangaika naye wewe kwenye hizi shida, kesho anakula raha na mwenzio. Upo, tafuta maisha mama. Maisha ya ziki mpaka lini shoga yangu? Eh?
Na itakuwaje kama Beni hana mapenzi ya dhati na mimi? Sawa sawa.
Unachokifanya wewe sio kitu kibaya. Unachokifanya wewe ni jambo la kiimani, ni jambo la kiungu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nina imani Mwenyezi Mungu atakusimamia katika hili. Kwa sababu sio jambo rahisi.
Asante.
Lazima zinahitaji nguvu za Mungu zichukue nafasi.
Kweli kabisa.
Umependeza sana leo.
Asante.
Tafadhali
Sitegemei kuwa nitakupoteza. Nakupenda mpenzi wangu. Nakupenda. Rose kipenzi. Tumaini langu lipo kwako. Sitegemei kukupoteza hata kidogo. Maana wewe ndio kila kitu kwangu. Rose mpenzi. Tafadhali. Tafadhali Rose. Nakupenda.
Leila. Mambo.
Poa.
Vipi shwari? Nilikuwa nakutafuta sana wewe. Nashukuru nilipokuona. Tafadhali nipe walau dakika hii moja niweze kukueleza kilichokuwa ndani ya moyo wangu. Leila, naomba usinipinge, kubaliana na mimi. Natamani tuongozane nyumbani.
Lakini Beni,
Naomba usinikatalie. Usinipinge, ongozana na mimi. Please Leila.
Beni, hupaswi kufanya hivyo. Naomba uinuke tafadhali.
Tumaini la moyo wangu lipo kwako. Akili na mawazo yangu yapo kwako. Nahitaji kuwa na wewe. Nahitaji kila kitu kutoka kwako. Hatima ya maisha yangu ipo kwako Rose. Sijui nini nikwambie. Tuliahidiana mengi kuwa tutafunga ndoa. Si tulisema tu tutafunga ndoa. Si tuliahidiana kuwa tutafunga ndoa.
nenda katekeleze. Utafanikiwa.
Sawa.
Nenda.
Ah, mimi naondoka.
Nenda. Kuwa jasiri. Kuwa jasiri, utafanikiwa. Safi sana.
Na pia Nahitaji pia kuwa na wewe mpenzi. Nateseka sana jinsi ninavyokuona. Rozi, niko nyuma yako. Niko nyuma yako kwa kila hatua unayoipitia. Siko tayari kukupoteza. Nitakuwa na wewe bega kwa bega mpaka mwisho wa maisha yangu, Rozi.
انت كمان انا اريد انت كمان انت اللي شوف. زين زين واجد شرة شرة واجد انا حبة ارجع. انت انا يجي هون كل شيء يريد شغل عشان انا زين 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 زين. انا واجد حبة كذا انا حبة. شوفي كنتوا شيء يريد يسوي شغل عشان انا.
Baba, mimi nilikuwa nakushauri uende kwa waganga,
Kwa waganga? Kwa nini kwa waganga?
kwa sababu jinsi alivyo nahisi kama atakuwa kalogwa.
Sasa hapo mwanangu ndo unazidi kunichanganya zaidi. Kwa sababu unajua yule ni mwanangu wa pekee ninayempenda sana. Sasa hali kama ile inapomtokea wakati mimi nimetia pesa nyingi kumsomesha yule mtoto pale. Yaani nazidi kuchanganyikiwa kwa sababu mamake amekushatangulia. Sasa mimi nilijua labda kwa vile alikuwa Arabuni huenda baada ya kutoka kule yale ni mapepo. Lakini sasa kulogwa, kama kulogwa atakuwa amelogwa na nani?
Alikuwa na wachumba kama watatu wawili hivi,
Kumbe makata mbaya, ulizani gogo hilo, kumbe makata mbaya. Shika. Hiyo ni dawa ambayo inatakiwa ukampe mwanamke apate kunywa. Kama akimkosa kwenye maji, amtilie kwenye chakula. Hilo jambo litakuwa limeisha kabisa. Mambo madogo tu bwana. Karibu sana. Bwana, karibu sana hapa, jisikie nyumbani, wewe njoo. Mambo madogo kama hayo yashindikani kwa kubwa.
lakini nahisi kati ya hao wachumba atakuwa yupo mtu mmoja tu atakuwa akamfanyia vile.
انت يريد يسوي شغلي زين. صح صح صح. الحين انا سويت فروض عفيش watu wote mfanyie kazi yangu vizuri kabisa. Yaani mtakapofanya vizuri basi na mimi nitakuwa na furaha kubwa sana. Ana lehim fi min hot زين.
Kumbuka yule ni mwanao pekee, najua unampenda na ni rafiki yangu pia.
Da.
Naumia baba.
Mimi naumia zaidi mwanangu. Mimi naumia zaidi.
Kwa nahisi kati ya hao wachumba kuna mmoja ambaye kamfanyia vile, kwa sababu wale wachumba wote walikuwa wakimpigania.
Kitu gani tena hiki? Wewe. Wewe, toka hapa.
Tena vipi?
Toka. Uchizi yule. Uchizi. Haya kweli.
Mkubwa.
Ulichokisema mwanangu inawezekana. Uchizi ametokea wapi? Eh?
Hata sielewi.
Ametokea wapi uchizi?
Na mimi ndo maana nazidi kukusisitiza babangu, nenda kwa waganga.
Sawa, sasa mimi sijui kwa waganga nianzie wapi. Wewe una mtu yeyote unayemjua ambaye anaweza kutusaidia?
Kumbe makata mbaya, ulizani gogo hilo, kumbe makata mbaya, ulizani gogo,
Tunafanyaje? Wewe unamjua mtaalamu yoyote ambaye anaweza kutusaidia hili tatizo?
Mimi namjua.
Sawa.
Na kama utakuwa tayari,
Mimi niko tayari mwanangu.
mimi nitakupeleka.
Siwezi vumilia mwanangu aumie vile alafu mimi niseme siko tayari. Hata kama shamba nitauza, hata kama nyumba nitauza, nihakikishe mwanangu anapata afya yake.
Fanya hivyo.
Msaada kabisa pale kanisani, hali ya kumwombea.
Kweli.
Hali ya uchizi of course na sisi kama kanisa limetushutua.
Kweli.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini mimi najua palipo Mungu anasema kwake yeye ahadi zake ni za kweli.
Mungu ni mwaminifu.
Yeye anasema kwake hakuna kigeugeu.
Ni kweli.
Anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amen.
Mimi nina uhakika Rozi, Baba Rozi ataenda kupona katika jina la Bwana Yesu.
Milele amen.
Hatujawahi kushindwa na hatutoshindwa.
Amen.
Changamoto zipo wakati mwingine kwa kutuimarisha.
Hallelujah.
Inawezekana ukaona kama ni suala la jeni, kumbe ni jaribio kuhusu kanisa.
Amen.
Mimi napenda kukutia moyo. Sasa hapa kumchukulia jambo la mfano. Mimi nimemwambia kwa hiyo Baba Rozi, mimi napenda uendelee kusimama na imani kama ambavyo tumekesha katika maombi, kama ambavyo tumeendelea kumwombea.
Amen. Amen.
Ninaamini yuko Mungu wa kweli ambaye atalisimamia jambo hili.
Amen.
Mungu anasema niiteni nami nitawaitikia.
Amen.
Sasa tumemwita Mungu, tumemlilia kwa ajili mpaka sauti imefikia hapa, si jambo dogo.
Kweli.
Mungu anaona kilio chetu.
Amen.
Baba Rozi, nakutia moyo, Rozi atapona.
Asante sana. Amen.
Tutakesha kwa maombi, tutakesha tukimwomba Mungu katika yote ambayo tunayaona mbele yetu.
Hallelujah. Amen.
Mimi naamini ushindi upo.
Amen.
Hakutafika mahali ambako tumeshindwa, kwa sababu Mungu kwake hakuna kushindwa. Kwa hiyo Baba Rozi, wewe acha tu tuendelee na huo mchakato.
Sawa.
I believe in Jesus Christ.
I believe in God,
Yes, Almighty God.
Almighty God.
God is going to do
Thank you.
what God can do, no man can do.
No man can do.
Kwa maana hiyo Baba, mimi nafikiri ushindi tunaenda kuupata.
Thank you. We will pray every day for Rosie in order that God can make wonderful.
Yes. Yes.
Thank you. Thank you, Pastor.
Thank you, Lord.
Thank you. God will do that. It's a given to us. Thank you so much. I appreciate for coming to say prayer for my daughter. Thank you.
Yes, yes. Basi baba, mimi nafikiri ndio muda wenyewe huu wa kupambana.
Amen, Baba.
Let us encounter with this problem.
I hope so.
Mungu atatenda na Mungu atatuokoa.
Amen. Hallelujah.
Yako mambo mengine ya kanisa ambayo tutakuwa tunashirikishana, tutaweza kuangalia jinsi gani ambavyo tutaweza kufaulu na kuweza kushinda.
Sasa mmeniita hapo kwa ajili ya kuniambia mambo yenu ya utopolo hapa.
Unachekwa hapa.
Utopolo.
Unachekwa hapa Kennedy, na namba yako ninayo. Unasemaje wewe? Unasemaje? Mimi nakwambiaje yule mwendawazimu, yule chizi. Sasa unampendaje chizi wewe? Ukampende wewe?
Sasa kwa nini usipende wewe? Kwa nini usipende wewe? Kwa nini sijakuona mpaka nampenda yule? Nyie mna wivu na nakwambiaje mtakaa hivyo hivyo, hakuna hata mwanaume mmoja anakuja kuwataka nyinyi mlivyo hivyo. Niwaambieni hivyo.
Sikiliza wewe Kennedy, nikwambie. Hivi unashindwa kunipenda mimi hapa mtoto mzuri niliotimia na akili zangu timamu nalipenda lile chizi?
Wewe kijuso una nini?
Au hapa.
Unachekwa hapa na namba yako tunayo.
Na namba zako tunazo upo. Mie kijuso, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, huyo mwanamke wako unimuona wewe mwenye akili timamu, yule chizi. Tena na kuna watu huko wanapiga piga mateke hadi mitaloni.
Kwanza habari zenu za kwanza kuchunguzana chunguzana hapa mtaani. Mimi kama ni chizi, kama ni mwendawazimu basi ndo nilishampenda na nishawaambia hivyo. Habari za kufuatilia fuatiliana mimi sitaki.
Hata hivyo kakaangu. Hebu angalia kwanza kwa upande wa pili eh. Hebu niangalia hata mimba kidogo nina akili zangu timamu. Hebu nifikirie fikirie babu wewe.
Nikufikirie nini? Wewe utampata yule, utampata yule. Mimi yule ndo nimempenda na yuko vizuri, mimi namuona mzuri tu, hata kama nyinyi mnaona hafai. Mimi namuona mzuri tu.
Sasa nikwambie, sikiliza nikwambie. Sasa yule mwana yule chizi, mwana yule anaokota makopo, hana lolote. Sasa ulimpendaje wakati wazima kwa kibao? Kwani hata mimi nina kasoro gani hapo kiniangalia? Mbona nimetimia? Sina uchizi, sina wendawazimu. Sasa unapendaje vitu vya uchizi wakati sisi tupo hapa wanawake tuko kibao?
Ukiona hivyo nyota una. Yaani mimi yule nimeshampenda na nitazidi kumpenda. Nikwambie nipo. Kama inawauma mtajua wenyewe. Hilo niwaambie tu. Na habari zenu za kuja hapa kuleta kuongea ongea habari zenu za ajabu ajabu mimi sizitaki. Hilo nawaambia.
Sisi haituumi ila tunakuonea huruma wewe, atakusumbua akili yule.
Bwana, Yaani ningejua na hizo soda hata singewanunulia. Maana nyinyi yaani hata mfai kabisa. Watu gani nyinyi? Muone.
Mbona pole?
Yaani nikwambie, sikiliza nikwambie, huyu Kennedy huyu hana maana. Kwa sababu ninavyojua mimi mtu aliyotimiliwa mwanaume lijali hawezi kupenda chizi. Sasa atapendaje chizi
Ndio.
Bwana nyinyi mnaniharibia siku bwana, hebu tembeeni huko kama vipi?
mwendawazimu?
Mama mnaongea vitu vya ajabu ajabu.
Unaenda kwa kalo.
Mambo gani mnaletea ajabu ajabu haya?
Basi nakwambiaje yule chizi mwendawazimu, na wewe tuna wasiwasi tukakupenda tukakupime, utakuwa na mapungufu.
Toka potelea mbali, potelea mbali.
Uwezekano umpende mwendawazimu. Wana sisi tuna matatizo gani?
Na wewe utabaki hivyo hivyo na mwili wako kama simba.
Tuna shepu kila kitu. Yule anagongwa na anagongwa na wanaume kibao tangu enzi hizo kabla wewe hujajua na ajao mwendawazimu. Sasa wewe unaposema ndo unampenda, hakuna anachokipenda. Sasa unapenda ukuta.
Nakwambieni mtajua wenyewe afanyeje afanyeje. Mimi ndo nimeshampenda nashaambia hata kama kicha vipi.
Na sio bure wewe utakuwa unachanganyikiwa wewe.
Timamu.
Mtajua tu mliojaliwa, hamna lolote.
Sisi wanawake tumetimia, tuna kasoro gani sisi?
Tokeni zenu.
Alafu kwa taarifa yako
Wewe mwili mkubwa shepu ya simba, toka hapa.
Utajua wewe na mwanamke wako anakugongea mitaruni.
Mtajua potelea mbali.
Mimi ndo ninakwambia.
Na nishakwambia kuanzia leo ukiniona nipite kama upepo.
Na mimi vile vile, wewe mwanaume kwani umetimia wewe ndio ungempenda mwendawazimu?
Wewe tokeni.
Mimi nimekufuata. Nataka kujua maana wewe ni miongoni mwa wale watatu ambao walikuwa wakimfuatilia Rozi. Sasa je, ile upo kwanza, upo wewe na yupo boda boda yule pamoja na Kennedy. Sasa wewe ulivyokuwa ukimfuatilia yule Rozi, kuna dalili fulani labda ya uchizi uliyoiona?
Hapana, sikuziona hizo dalili hata mara moja. Na Rose wakati namfuatilia kwa mazingira ambayo alikuwa nayo tofauti na hayo ambayo unayazungumza hapa. Rose nilimkuta akiwa na mazingira mazuri. Rose ni mwanamke mzuri, mnyenyekevu, mcha Mungu, ni mtu wa kanisani Rose. Na mimi nilivutiwa nayo mazingira yake aliyokuwa nayo Rose. Nikaamua kumfuatilia na kumwelekeza shida zangu ambazo kwa nazo, na hesabu zangu kubwa Rose mimi ni kumuoa.
Kwa sababu Rozi hakuwahi kutoa jibu hata moja kwa mtu yoyote, wale wote waliokuwa wakimfuatilia.
Na
Nashangaa ghafla Rozi anapatwa na uchizi kabla hajatoa jibu. Sasa unaonaje ukamhangaikia Rozi?
Kwangu mimi kumhangaikia Rozi itakuwa ngumu. Kwa sababu mimi sasa hivi nishampata mchumba mwingine. Nimeamua bora nibaki na mchumba wangu nilokuwa naye. Yeye aendelee na maisha yake kwa sababu chizi mimi naonaga chizi haponagi.
Oh. Kwa nyinyi wanaume unampenda mwanamke pale anapokuwa mzima, ila akiwa na matatizo unapita hivi.
Mchakati hapa nilikuwa kidogo yani sipo naye, yani nilikuwa kidogo niko busy na mazingira yangu. Sio unanielewa vizuri, lakini tu kwa chapu tu yani ulivyokuja kunielekeza, kwa sababu jambo la kwanza kiukweli yani sijawahi kuonana naye tena, ila wewe ndo unavyokuja kunipatia taarifa kama hizi ndo unakuwa kama unanishtua kiasi fulani.
Kwenye matatizo hapa mnajitoa.
Hapana. Mimi nishapata mtu mwingine, mimi nitabaki naye huyo mtu nilokuwa naye, nitaendelea na maisha yangu. Rose mwache abaki kama yeye.
Na vipi mfano bahati mbaya na yule mchumba wako uliyempata naye akawa kichaa, je, utamkimbia, utatafuta mwingine ama utafanyaje?
Of course njia itakuwa ndio hiyo tu moja. Sababu chizi kashakuwa chizi, chizi haponi.
Sasa poni kivipi? Basi unakuwa hujampenda kwa dhati.
Kumpenda nilimpenda kwa dhati, yani ndio maana nilifika hadi nyumbani kwao kwa wazee, lengo nitake kumuoa yule.
Na ungempenda kwa dhati, usingekubali awe hivi, na maana ungemhangaikia na angerudi katika hali yake ya kawaida na mngeoana pia kama ulivyotaka.
Kwa hiyo hiyo inakuwa ngumu. Yaani kama hivi nilivyokuambia kwa kifupi, mimi niko na mchumba wangu mwingine, natarajia kufunga ndoa na huyo mchumba, yeye aendelee kuwa yeye na maisha yake kama vile alivyokuwa chizi. Na ndio maana nakwambia kwamba chizi haponi. Mfano unaona kiwa kunguru, yani kunguru ukimchukua huku huwezi kumweka kwenye tundu akafuga. Yani vitu kama hivyo havipo. Chizi ni chizi tu. Kwa hiyo achana naye, aendelee na maisha yake na mimi niendelee na maisha yangu.
Yangu, binti yangu amepotea akiwa kichaa.
Sawa sawa, unatakaje?
Mimi nataka binti yangu arudi kwa sababu ndio binti yangu wa pekee.
Sawa sawa, ngoja tuulize, ngoja tuangalie. Mwana Malumbe we, twende Malumbe, mwana Malumbe we, twende Malumbe, mwana Malumbe we, twende Malumbe, mwana Malumbe we, twende Malunde, mwana Malunde he, twende Malunde, huja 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 huja. Binti yako hajapotea, binti yako yupo hai. Binti yako anataka kuolewa na majini.
Majini?
Ndiyo, binti yako anataka kuolewa na majini, ila yupo hai.
Anaolewaje sasa? Kivipi?
Hata hivyo binti yako tunaweza tukakusaidia. Nitakusaidia, nitakusaidia sana.
Unafanyaje?
Kinachotakiwa ulete ng'ombe 7. Ukishaleta ng'ombe 7, ulete na nazi 3. Kisha ulete na maji ya bahari lita 3. Ulete na mzizi wa kaburi wa albino.
Mganga, mzizi wa kaburi la albino mimi naupata wapi?
Ukalete na mchanga wa mlemavu aliokosa tunda. Da. Hapo binti yako atakuwa yupo hai, tunamrudishia nafsi yake.
Naomba unisaidie.
Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa ndio, lakini haya masharti magumu sana.
Nakupa siku 3. Unahitaji binti yako awe hai?
Nahitaji ndio.
Fanya nilivyokuagiza. Sio umenielewa? Uja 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 uja. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa mganga.
Haya, nenda.
Sasa mganga,
Nenda. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Sawa, fanya hivyo. Mwana Malunde, hey, twende Malunde, mwana Malunde, hey, twende Malunde, nenda. Nenda.
Karibu kijana.
Nashukuru sana mzee.
Karibu.
Mzee, nimekwama.
Umekwama nini?
Nimekwama sana mzee. Na shida ya msaada. Ila kimbilio langu ni wewe mzee wangu.
Funguka kijana. Umekwama nini? Eh?
Yeye mwanao Rozi.
Rozi? Kunywa chai kwanza upate akili. Sema umekuja na nini? Manake naona una jambo kubwa unashindwa kulifungua. Funguka kijana.
Kubwa kubwa zaidi.
Tulia, tulia, we mwanaume. Wewe unamjua Rozi?
Rozi huyo huyo unayemjua wewe.
Rozi ni kichaa. Sasa wewe unatakaje?
Nategemea mengi sana kutoka kwako. Situliahidiana kuwa tutaoana. Situliahidiana kuwa tutafunga ndoa. Eh? Hujui.
Ujue kwangu mimi hawezi kuwa kichaa. Na wala siwezi kumuona kichaa, siwezi.
Pole pole, njoo pole pole. Kijana, unamjua Rozi?
Najua
Unamjua kabla au baada?
kabla atakuwa hivi alivyokuwa. Namjua muda mrefu Rozi, nampenda sana. Kiukweli Rozi nampenda sana. Nampenda sana.
Unampenda mwanangu?
Yule binti unaona sometimes yes, sometimes no, eh? Inaonekana kuna kitu yule labda kwenda kufanya uchunguzi, kuongea na pastor, lakini inaonekana kabisa ana akili, kwa sababu kuna vitu vingine sometimes unaona anaenda anafanya hivi, anaweza kawa chizi, saa nyingine yuko hivi, inakuwa haeleweki eleweki, lakini kwa habari ninazosikia chini chini, sina uhakika nazo, yule ana akili timamu, anaweza kawa anafanya vile kwa mambo yake fulani, lakini ana akili timamu na uhakika huo. Lakini siwezi kuweka 100%. Lazima tufanye kitu kimoja. Mimi nilikuwa nafikiria huyu lazima niende kwa mchungaji kuangalia kwamba kuna nini tatizo, eh? Niangalie kwamba kuna tatizo gani, kwa sababu huyu inaonekana kwamba ana akili timamu. Yaani uelewa wangu mara saa nyingine au mara kichaa, sasa haeleweki vizuri. Sasa kupata ile solution nzuri ni bora kwenda kwa mchungaji, unaona, kwa sababu mchungaji anaweza akatupa kitu fulani kwamba labda kuna hivi kuna hivi, au wewe unasemaje?
Si anatongozeka lakini haina shida kama ni anatongozeka, ya nini kufika mpaka kwa mchungaji? Haina shida.
Sasa anatongozeka ndugu yangu, wewe mtu shaambiwa kwamba akili zake ziko hivi, ziko na ndio maana mimi nikasema ni vizuri kwenda kwa mchungaji. Leo wewe unaniambia kwamba anatongozeka, eh? Utafanya fanyaje mpaka kuja kumuingia, kumtongoza, kufanya? Eh? Kwa sababu wewe unamwona kwamba ni chizi chizi kabisa, chizi. Eh? Halafu haya unaenda kumtongoza vipi? Mtu ambaye ni chizi, unaweza ukatongoza akakatalia au akafanya mambo ya ajabu. Kwani the best solution, ndio maana nikakwambiaje, ni vizuri zaidi tukienda kwa mchungaji itakuwa ni vizuri kuliko kwenda swala utamtongozaje mtu. Kwanza mtu mwenyewe hana hisia. Eh? Wewe ushawahi kuambiwa kwamba ana hisia mtu kama yule? Eh?
Kwani nikwambie kitu kimoja. Kuna vitu fulani ambavyo unaweza ukakaa ukaingia katika situation hiyo ambapo nyinyi mnamuona chizi lakini si chizi. Mtu anapokuwa katika hisia na mwenzake, ule uchizi unakuwa haupo. Automatically kuna vitu ambavyo vipo katika mwenzako mkikutana naye. Kuna trick ambazo mimi nitajua tu jinsi gani ambavyo vya kuingia. Hivi vitu vingine sio vya kupeleka mpaka kwa mchungaji huko. Kuna vitu fulani ambavyo yeye ni binadamu kama sisi.
Acha kulia, acha kulia. Mimi ndio baba wa Rozi, na wewe una maumivu, lakini mimi na maumivu zaidi ya mara 100 yako, kwa sababu ni binti niliyemsomesha kwa juhudi zote, amefika 6 amepata lile tatizo. Sasa na mimi na yeye Rozi tuko wawili tu, mama yake alishatutangulia. Kwa hiyo naumia sana. Sasa kama umekuja na jambo la maana, jambo la msingi, funguka kijana, tuyaongee.
Niko tayari kufanya chochote, kumsaidia kwa lolote niwezalo kwa sababu yake. Nashindwa kuzungumza, nashindwa kufanya, sina babu.
Basi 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 basi. Hebu nipe mihadi.
Lengo ni kuishi naye, lengo nataka nimuoe awe mama watoto wangu.
Hapana kijana, hapana. Utakuwa kijana wa ajabu sana. Yaani wewe ni kijana wa ajabu kweli kweli. Utawezaje kumpenda kichaa?
Ana akili zake na ana ule uwigo, ukiu, hali ya utu ya kusema hapa na mimi nahitaji kitu fulani. Lakini kuna njia fulani ambazo mimi binafsi naweza nikazitumia. Ingawa yeye ni chizi, uchizi utakaa pembeni ndugu yangu. Hivyo vitu vidogo. Uchizi unakaga pembeni. Hivi vitu vingine ni vitu ambavyo hata ukimwendea mchungaji hawezi kukupa katika mistari ya Biblia. Ile zile ni hisia. No, ni makubaliano kati yangu mimi na yeye. Ni hivyo vitu ni jinsi gani ambavyo naweza mimi mwenyewe jinsi gani ambavyo naweza nikaingia. Sio lazima vitu vingine viende vifike kwa mchungaji.
Vingine mnatakiwa muishie wenyewe wenyewe na mtu ambaye mwenyewe mmekaa mmesimama mmeelewana, mnaelewana hapo. Sasa mnapeleka kwenye vitu vya mchungaji, mchungaji atawapeni nini? Eh? Sasa mtampelekea tu naye unajua mke. Mimi sitaki kuongea zaidi.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Lazima mimi ninapoongea kwamba kwenda kwa mchungaji uelewe kwamba mimi naimaanisha nini. Ushaelewa? Lakini swala wewe unaloleta la kutongoza tongoza litakuwa lina maana. Unaona? Ndio maana nikasema ni bora twende kwa mchungaji. Tukienda kwa mchungaji kuna kitu tutapata pale. Unaona? Kwa hiyo kukwambia kwangu kwamba twende kwa mchungaji na wewe jinsi unavyoniambia kwamba oh, sijui mimi nitatongoza nitafanyaje, sidhani kama ina faida hiyo. Ni bora kwanza twende kwa mchungaji tuangalie kuna kitu tutapata pale. Ndio maana mimi nasisitiza hivyo. Sasa wewe unasema kwamba kutongoza, utatongoza chizi ndugu yangu? Utaweza?
Hivi vitu vinahitaji triki na njia fulani. Eh? Sio lazima kila kitu uambie ingia hapa, fanya. Ni jinsi ambavyo hivi vitu vimetoka from heaven. Eh? Ni jinsi ambavyo ukimwingia mtu na ushamsoma mtu jinsi alivyo, kuna njia za kumwingia. Hata kuna tiki zako ambazo kuingia sehemu.
Ngoja nikwambie ndugu yangu. Mimi naona kitu cha muhimu kabisa. Ushaelewa? Njia yangu ambayo inakwambia twende kwa mchungaji, tukamuone mchungaji. Unaona? Atatupa kitu, tutapata kitu zaidi kuliko wewe njia yako ambayo unataka utumie kwenda kumtongoza.
Hawezi kuwa kichaa. Hawezi kuwa kichaa hata siku moja.
Yaani ukija na hali hii inaniumiza sana. Wewe, mimi Rozi ni mwanangu ninayempenda sana. Sitamani awe kwenye ile hali aliyonayo. Nimepambana sana, kwa waganga nimekwenda, kwa mashehe nimekwenda, kwa wachungaji nimekwenda. Na Rozi alikuwa yupo kabisa. Amemaliza 6, mimi nilijua mambo yamekwenda vizuri, lakini akilini Rozi anapata ripoti. Sasa wewe unakuja leo Rozi ni kichaa.
Mzee, kwangu mimi inawezekana. Kwa sababu namtumainia Mungu. Inawezekana. Kwa sababu namtumainia Mungu na nania, inawezekana. Hakuna linaloshindikana chini ya jua mzee.
Najua kabisa kwamba hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Lakini kwa nini usipende wasichana wote wa mtaani uje umpende Rozi ambaye unajua ni chizi?
Lakini mimi sitaki kuamini kabisa kwamba wewe ni chizi. Mimi naamini kuwa wewe ni mwanamke ambaye una akili zako timamu, lakini pia uko vizuri. Unajua, najua unajisikia vibaya sana, lakini hupaswi kukata tamaa kwa sababu tunaelekea kwenye mafanikio. Unajua watu wengi sana wanapenda kukuita wewe chizi, lakini mimi naamini kuwa ni mwanamke mzuri, mwanamke ambaye mwenye hekima. Usiwe na wasiwasi katika hili. Endelea kustiki kwa kile ambacho mimi ninachokwambia na imani utafanikiwa.
Sawa, nimekuelewa. Unaona kama kidogo mafanikio najaribu kuyaona.
Kama umenielewa, mimi nashukuru sana. Tena nakushukuru mno kwa sababu kunielewa kwako ndio kufanikiwa.
Ndio.
Sawa?
Sawa.
Pole sana.
Asante sana.
Basi mimi siwe mzungumzaji sana, acha nitoke.
Sawa.
Nafikiri Mungu akipenda kesho nitakuja tena kukutembelea.
Sawa, haina shida.
Sawa.
Nashukuru.
Haya.
Asante kwa zawadi. Mwenyezi Mungu akujalie. Na karibu sana.
Mimi nahisi nahitaji kujua kwamba ni jinsi gani ambavyo kwanza nimesikia kwamba sometime yuko okay mara, lakini mimi nachotaka nithibitishe, mara yule alikuwa na wachumba, inawezekana ya mambo.
Alipata katika mambo ya uchumba. Mimi lengo langu ni kuthibitisha tu kwamba huyu kweli ili swala ni kalipatia katika uchumba ama vipi? Kwa sababu hata mimi mwenyewe pia nataka nijue, je, anatongozeka? Na kama anatongozeka, je, anajifanyisha ama tu basi?
Kwa mimi mawazo yangu, unajua bana, mtu huwezi, kuna vitu vya kuigiza. Kuigiza uchizi. Watu wote wanakuona, ndugu zake, kuaibika. Mimi siamini kama wanaweza kuwa wanaigiza, lakini sio mbaya. Yaani hizo ni fikra. Na mimi nafikiri wewe sina hakika kama nia yako ni nzuri kaka, lakini mimi nafikiri pia ni sawa. Yaani huenda ukiwa naye karibu unaweza ukajua ukweli wa jambo lake kwamba yuko vile kweli amechanganyikiwa au ndio hivyo anaigiza, ama hata utaweza ukajua namna gani umsaidie au changamoto yake nini. Unajua wengine wanakuwa vile kwa sababu ya msongo wa mawazo, umeona? Huenda ni kwa hiyo mimi naona ni sawa. Naona ni sawa. Wewe fanya unachokipanga. Ila tu zingatia, mimi nakwambia kweli bro, zingatia sana nia yako, kwa maana hiyo ndio inaweza ikakupoteza ama ikakuweka sawa kwenye line.
Jema uliyonishauri. Kwanza mimi kwa upande wangu binafsi sina neno juu ya hilo. Ni wazo zuri na ni wazo jema. Ila pia ni kuangalia ni jinsi gani ambavyo kuweza kumsaidia kwa upande mwingine, kwa sababu kuna mabishano ya hapa na pale. Sasa kunajua kuna vitu kama hivyo, unaweza tu nikamsaidia kwa upande mwingine, si kwa nia mbaya hivyo, ila kwa upande mwingine mtu anaweza kaona lakini sio kweli. Si unajua kwa hiyo kuna vitu fulani vya kumsaidia tu kwa upande mwingine, na nijue ukweli asilia kwamba huyu ni mtu ni kweli anajifanyisha ninavyosikia kwa watu ama ni jambo tu la kawaida.
Sio kweli mzee.
Na kama kweli anajifanyisha, je, tunamsaidiaje katika hilo eneo? Tumtoe hapo katika hilo eneo la kujifanyisha. Huwa tunamweka katika misingi mizuri kwamba bwana, hebu tukae hivi hivi ndio inavyotakiwa wenzako wawe, lakini huku unapotakiwa kuwa siko kama wenzako wanavyokufikiria. Umeona?
Yeah, hamna shida.
Hivyo.
Mi sikupingi bro, maana kama hiyo ndo nia yako na ndo hisia zako hizo, mi naona ni fresh na unaweza ukajikuta hata ukajipatia thawabu kadhaa, si unajua?
Unajua kuna vitu fulani unataka kuviweka sawa ujue. Alafu ukishapata ukweli sasa unajua bwana, kumbe kuna watu wengine ambao walikuwa ndio walikuwa wanadhania kumbe huyu binti yuko hivi.
Yaani kama kweli nia yako ni kumsaidia, nia sio mbaya, lakini kwa ninavyokujua ndugu yangu,
Si kawaida tu. Ni kawaida tu.
nyie ndo wale ambao unakuta machizi wana watoto alafu mnaongeza watoto wa mtaani. Sema mimi ninachoweza kukushauri, unajua ile tu kiubinadamu, yule mtu yupo pale vile ni matatizo, sio kwamba anapenda, kwamba jambo lako, wazo lako la kumjaribu ndio mimi naona ni kwenye nia yako ndo kunaweza kulifanya liwe zito au liwe vipi, kwa maana unaweza ukaona mipango tu ya kumchezea, umemtamani tu, umemuona, unataka ujisi, unaniambia mimi unamjaribu, kumbe lengo lako ufanye yako tu, uendelee na mambo yako, alafu yeye pale alipo ana matatizo kama unavyomuona, na utakacho ukifanya utamuongezea matatizo. Je, wewe unaona? Basi fresh tu.
Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie.
Amina, amina, amina.
Mimi ndio maana nakubariki sana ushauri wako kuliko kwa wale wengine wale wanaopita pita kona kona.
Ujui. Mwana mwenzako ni shambui. Sio wewe, mimi hapa. Mwenzako ni shambui. Shambui. Mwana mwenzako ni ona. Yeah. Mwana kwangu, ona. Mwana mwenzako ni
Unachokisema hicho umemaanisha na unazungumza katika reality? Maanake wakati mwingine vijana mmekuwa mnazungumza lakini utekelezaji ndio unakuwa ni mdogo sana. Wewe hicho unachokizungumzia kuhusiana na Rose, una uhakika kama Mungu akimponyesha utadumu, aendelee kuwa mchumba wako na umfikie hatua ya kuwa ya kufunga ndoa?
Ni kweli baba mchungaji, na nina dhamira ya kweli kumuoa Rose, maana Rose nampenda sana. Rose nampenda sana, yaani nampenda sana mpaka nashindwa nini cha kufanya. Kwa hiyo bado nina matumaini makubwa sana juu ya kuishi na Rose, bado nina matarajio makubwa sana juu ya ndoa mimi na Rose. Kwa hiyo sina lolote la kufanya zaidi ya kuangalia tu, ni kuzidisha maombi na kujua jinsi gani baba mchungaji unaweza ukanisaidia katika hilo.
Ni kweli. Unajua, katika kitu ambacho kinasumbua sasa hivi katika jamii yetu, hata katika kanisa, ni ndoa. Kwa hiyo ndoa ni takatifu na ndoa ni ibada. Kwa hiyo inapendekezwa kabisa na kanisa katika kanuni zetu kwamba ukitaka kuingia katika ibada ya ndoa huwe umedhamiria, umejipima, umejidhatiti na unagundua kwamba kweli unayetaka kuishi naye akufaa kweli wewe uwe awe mke wako.
Sawa.
Kwa hiyo kama unasema umedhamiria kwamba ndiye yeye, Mungu yuko na atakusaidia.
Amen.
Mimi ninachoweza kufanya, nataka nipite kwa John pale na kwa yule binti yetu pale juu. Mimi niache tu, nimekupa maombi tu, tuombe then tuone tunaweza kufanyaje.
Nashukuru sana baba mchungaji.
Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu palipoinuka, wewe ni Mungu wetu mtakatifu.
Chizi.
Chizi wewe.
Wewe. Chizi.
Yaani hawa waganga bana. Waganga ni tatizo. Bora nilivyokutana na baba mchungaji ndo naona sasa napata tumaini la kumpata mwanangu. Mganga anakuambia ng'ombe 7. Huu upuuzi mtupu. Oh, ukatafute kaburi, mzizi wa kaburi ya albino. Pumbavu sana. Kaburi ya albino unaipata wapi? Oh, ukatafute sijui, utafute nasema kaburi ya kilema, utaipata wapi kaburi ya kilema? Mimi hapa bana, yote kwa yote namwachia Mungu. Kama alivyonipa tumaini baba mchungaji, basi naamini Mungu atatenda muujiza, mwanangu atarudi na akili yake itarudi kuwa salama kama zamani. Yaani waganga ni waongo sana. Sio waganga wote ni waongo, lakini hawa waganga tuwaangalie sana. Kuna waganga wengine matapeli. Ng'ombe 7. Ng'ombe 7, harusi hiyo ya mfalme. Haiwezekani. Waganga wana mambo ya ajabu sana. Mimi mtu na maumivu. Mimi mtu mdogo, mwanangu anaumwa, mwanangu mgonjwa, mtoto form 6, binti wa miaka 20 na kitu. Inafika mahali namkosa kwa sababu ya matatizo. Kwenda kwa mganga anakuambia, oh, nataka ng'ombe 7, eti ulete ng'ombe 7. Ng'ombe 7? Oh, ulete mzizi wa kaburi ya albino. Ninaipata wapi? Lete mzizi wa kaburi ya kilema. Kweli kwenye kaburi unaweza ukaona huyu ni kilema, huyu albino? Sio kweli bana. Waganga sasa wamefikia mahali hatuwezi kuwaamini tena. Kwa kweli nitabaki kumtegemea Mungu tu. Naamini ya kwamba nitaendelea kufanya maombi na baba mchungaji, mwanangu atarudi, mwanangu atapona. Kwa kweli waganga mimi tena sihitaji kabisa kufanya mambo ya waganga. Waganga ni tatizo. Sio waganga wote, lakini hawa waganga bwana, kuna waganga matapeli. Haiwezekani. Ng'ombe 7. Hiyo harusi ya kitajiri hiyo. Ng'ombe 7. Ah, see. Upuuzi. Atabakia Mungu kuwa Mungu na waganga kuwa waganga. Nitamtegemea Mungu tu kabisa. Sitaki tena mambo ya waganga. Waganga kila siku wanasumbua, kila siku. Ng'ombe 7.
Nikitoka mimi nafuata nani?
Mimi ndo wa kwanza, mimi hapa. Mimi.
Mimi!
Nikitaka mimi anafuata nani? Nikitaka mimi anafuata nani? Mimi hapa. Mimi ndo wa kwanza. Mimi hapa ndo wa kwanza. Mimi ndo wa kwanza.
Acha uongo, mimi hapa. Mimi hapa.
Wewe toka, mimi ndo wa kwanza. Mimi ndo wa kwanza. Sura baya, hadi ngoka.
Sasa nataka sabuni ya magadi niogelee hapa. Sasa napanda boti, naenda kule zangu, naenda kule kwa mama. Wewe kama kisha pata nani?
Mwanangu Rozi, asante Mungu.
Ndio baba. Shikamoo baba.
Nimekutafuta marahaba mwanangu. Nimekutafuta mama usiku na mchana. Mungu leo amenionyesha mwenyewe live na kuona. Rozi, turudi nyumbani mwanangu.
Baba, si niko nyumbani hapa?
Hapana. Hapa sio kwako.
Baba, niko nyumbani.
Hapa uko porini mwanangu. Huoni kama uko kwenye mti? Tatizo nini Rozi? Hey. Sababu mamake ameshatangulia. Sasa mimi nilijua labda kwa vile alikuwa Arabuni huenda baada ya kutoka kule yale ni mapepo. Lakini sasa kurogwa, kama kurogwa atakuwa amerogwa na nani?
Alikuwa na wachumba kama watatu wawili hivi. Lakini nahisi kati ya hao wachumba atakuwa yupo mtu mmoja tu atakuwa akamfanyia vile. Ile hali si ya kawaida baba. Nakumbuka yule ni mwanao wa pekee.
Da.
Najua unampenda na ni rafiki yangu pia. Naumia baba.
Mimi naumia zaidi mwanangu. Mimi naumia zaidi. Hii ndio nini? Vipi? Rozi, acha uchizi mwanangu. Hapana. Twende nyumbani.
Kwa kweli imebidi nikupitie tena.
Ndio.
Mungu yuko wazi katika maandiko yake matakatifu.
Kweli.
Amekuwa anaeleza jambo hili mara nyingi. Sema tu wakati mwingine imani zetu zinapokuwa ndogo
Ndio.
ndipo tunapokuwa tumeshindwa kumtafsiri Mungu anahitaji nini. Mungu haangalii maneno mengi tunayozungumza.
Kweli.
Mungu anaangalia kusudio la moyo.
Amen.
Kusudio la moyo, hata kama litakusudia jambo fulani kwa sekunde 10, lakini likiwa linamaanisha, lina uchungu, lina machozi, hilo kusudio la moyo, hakika Mungu anajibu.
Amen.
Nimekuhakikishia mara nyingi kwamba Mungu hachelewi wala Mungu hawai.
Kweli.
Na ziko ahadi za wazi kabisa ambazo hata katika maandiko yake matakatifu amejaribu kutuwekea kama mifano. Kwa mfano, ukisoma Mathayo, karibu injili zote nne zimezungumzwa, lakini nikisema katika Mathayo 7 ule mstari wa 9,
Ndio. Ndio.
unamwona Mungu akituwekea maandiko yatuongoze. Anasema, anazungumzia katika suala la kuomba kwamba ni yupi ambaye mzazi akiombwa mkate na mwanaye alafu yeye akampa jiwe?
Akampa jiwe. Ah. Haleluya.
Kwa maana hiyo ni kwamba sisi tumemuomba Mungu atupatie roho za akiwa mzima.
Ndio.
Mungu hawezi kubadilisha hitaji letu akatupatia ulemavu zaidi au akamfanya afe. Unaona?
Haleluya.
Ni yupi mzazi ambaye ataombwa uniform akapewa majani? Bila shaka haiwezekani.
Haiwezekani. Amen.
Baba, Mungu huyo huyo anayetupatia mifano ya kibinadamu ndio huyo anasema njooni kwangu nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo mizito.
Na mizigo mizito.
Mathayo 11 ule mstari wa 28.
Haleluya.
Anasema katika Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili, anasema mkono wangu haukupunguka wala sikio langu halijaacha kusikia, lakini kwa sababu ya maovu yenu amekuwa sikio. Je, sisi ambao tu wenye haki tulioomba tukamlilia Mungu, bila shaka Mungu amesikia kilio chetu.
Amen.
Mimi nimeahidi kuwa ndio ishabadilika tayari.
Yaani kiukweli mimi niko mzima wala sio chizi. Ila hapa kuna vitu tu ambavyo nilikuwa najaribu jaribu ili nijue kweli unanipenda au haunipendi, lakini nimeamini unanipenda.
Kweli?
Mungu anaangalia moyo, kusudio la moyo la ndani, sio takwa, ile hitaji.
Takwa. Hitaji.
Maanake kuna matakwa na mahitaji, lakini hitaji la kweli Mungu akishaliona la namna hiyo, hakika Mungu anajibu.
Haleluya. Amen.
Ni kipindi tu, kwa sababu Mungu hachelewi wala Mungu hawai. Nataka nikuhakikishie Baba,
Ndio baba mchungaji.
kwa namna tulivyoendelea kuomba, kwa namna hata nikiomba katika tafsiri tu ya kiroho ninaona Rosa anapona.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya mchungaji.
Anasema katika Ibrania 6 mstari wa kuanzia wa 3 wa 4, anasema mtu akimwendea amwendeaye Mungu kumuomba, kwanza aamini yuko, ndio huwapatia thawabu wale wanaotafuta.
Amen. Amen.
Sasa kama sisi ni watumishi wake, kupona kwa Rose ni udhihirisho. Mimi
Ni ushuhuda.
niseme tu tumepitishwa kwenye testi,
Amen.
lakini ushindi tunaenda kuupata.
Haleluya.
Amina. Kwa hiyo mimi sitakuwa na mengi, Nimekupitia hapa baada tuombe asubuhi pamoja na baadaye tu nifanye nini? Niingie hapo nipite kanisani. Naona?
Amen.
Lakini mambo yatakwenda vizuri. Unaona?
Nakushukuru baba mchungaji kwa kuja kunitia moyo.
Ehe.
Maneno yako yamekuwa kama kengele ya shaba masikioni mwangu.
Baba, nataka nikutie moyo.
Asante kwa kunitia moyo.
Mungu amekuwa akinitumia katika viwango vikubwa sana.
Amen.
Watu wengi wamepona kupitia mikono hii na kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yangu.
Hallelujah.
Hakuna wakati wowote ambao nimeomba nikamwona Bwana akiniacha.
Amen.
Na naamini na tumaini katika yeye aliye juu, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, na kwa jina lake akamuacha Rose.
Amen.
Akamuacha Rose.
Samahani simu. Samahani mchungaji, namba ngeni. Hello? Nani? Subiri, niko na baba mchungaji hapa, nitakupigia. Subiri. Sawa.
Unaona?
Samahani mchungaji.
Ni Kennedy gani?
Kennedy, kuna kijana mmoja aliwahi kuja kuniambia kwamba baba, mimi namtaka Rose nikusaidie kwa jambo lolote lile, kwa matibabu, mimi namtaka Rose. Nikamwambia haiwezekani, kwa hali hii alionayo Rose nikupe hivi hivi, haiwezekani. Mimi siamini ujue kama mtu anaweza kuoa binti akaacha mabinti wazima mtaani akaoa kichaa.
Huyo kijana niko naye kanisani na mimi swala hilo amenieleza, basi hapo atakuwa amedhamiria. Nilikuwa sijakwambia,
Mimi pia sijakwambia,
lakini naona kumbe kweli jambo hili amelidhamiria kweli.
anaonekana yuko serious
Nimefanya naye maombi mara mbili mara tatu, na akaonekana kwamba anatamani hata amua kingali vile vile.
kama alivyo.
Hiyo mimi ninachotaka tutoke hapa twende kwa baba mchungaji, tukishotoka kwa baba mchungaji twende kwa baba, tujue taratibu nzima mimi na wewe tunakaa katika nafasi hii.
Ndio. Basi sawa, usijali. Mimi niko tayari.
Sahihi eh?
Hata sasa hivi twende.
Kwa sasa naomba tu niahidi hiyo nguo naomba badilisha.
Ndio.
Vaa hiyo nguo, vaa hiyo nguo.
Nabadilisha. Navaa. Navaa, nakupenda sana.
Don't forget to subscribe to our channel, Zen Meditation Planet.
Ondoka basi. Yaani siamini, siamini, siamini kabisa macho yangu.
Hamna, usijali.
Eh?
Samahani, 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 kuna simu.
Maombi na
Hello? Unasema? Unasema? Sijakuelewa. Unasemaje? Hebu rudia. Ndio. Rose. Unasema? Amepona? Amepona? Ah, Kennedy, acha utani bana. Serious.
nasemaje?
Anasema Rose yuko naye, Rose amepona.
Wako wapi?
Niko na baba mchungaji hapa. Mko wapi? Wapi hapo anapoosha mapikipiki? Gereji. Tunakuja na baba mchungaji.
Wewe baba.
Mjomba,
Ndio mjomba.
lete habari mjomba wangu, maana najua wewe unaponipigiaga simu lazima unakuwaga na jambo kidogo.
Ni kweli mjomba.
Maana wewe kuja kunitembelea mimi imekuwa mtihani kwako, kitu ambacho mimi huwa kinaniumizaga sana. Tutembeleane bwana mjomba.
Sawa mjomba, usijali.
Wewe unakuja hapa. Au kwa sababu shangazi yako katoka basi ile hata kufika unaona mtihani.
Ndio kama hivi nimekuja. Amna mjomba.
Haya, lete maneno, maana najua una ukosi wewe.
Ni kweli mjomba. Ujio wangu mjomba, kuna wanaume ambao wamejitokeza nyumbani. Na wanaume wako watatu. Lakini wanaume hawa sijamjua yupi wa ukweli.
Ndio.
Kwa sababu maandiko yanasema mke mwema kutoka kwa Bwana.
Sawa sawa.
Na mume mwema kutoka kwa Bwana. Je, nitamjuaje huyu mume mwema? Na ndipo nilipoona nije kwako mjomba niweze kupata ushauri.
Sawa. Mimi nikupongeze kwanza kwa mawazo mazuri, kwa fikra nzuri.
Ndio.
Angekuwa mwanamke mwingine mwenye mawazo mgando, angelishalichukua ile jukumu na angeamua kuwa na hao wanaume pasi na kuomba ushauri.
Sawa kabisa mjomba.
Maandiko matakatifu yanasema mke mwema hutoka kwa Bwana,
Ni kweli.
mume mwema hutoka kwa Bwana.
Sawa sawa mjomba.
Na wewe lengo lako upate mume aliyokuwa mwema. Sasa utamjuaje?
Sawa.
Si ndio? Sawa. Sasa hapa mimi nafikiri hapa sasa sawa. Fanya hivi, jigeuze kuwa chizi.
Chizi tena mjomba?
Unajua mjomba, chizi siku zote amekuwa ni mtu wa kudharaulika. Chizi amekuwa ni mtu ambaye hathaminiki na kila mtu. Watakudharau, watakukebei kwa sababu tu umekuwa chizi. Lakini mimi nina imani mwanaume atakayekupenda wewe kwa dhati hatuangalia wewe ni mwandazimu, atakupenda, hatakujali na atakuthamini pia.
Kweli mjomba?
Mjomba, hilo limepita. Unaweza ukaona ni ushauri mdogo sana, lakini kama utakaa chini na kufikiri utapata kujua tafsiri ya hiki ambacho ninachokizungumza, kwa sababu siku zote chizi amekuwa ni mtu wa kudharaulika.
Ndio.
Chizi amekuwa ni mtu ambaye amekosa thamani katika hii dunia. Kila mtu akimuona anamtema mate.
Ni kweli mjomba.
Sasa vipi utampata mume mwema? Hapa ndipo atakapopatikana, kwa maana hatokudharau,
Ndio.
hatokupuuza, hataona wewe ni mwanamke mzuri na unastahili kuwa naye.
Mjomba, ongea cha maana.
Umeona maneno hayo?
Yaani ulipo shauri mmoja mzuri sana.
Basi mimi nakuomba mjomba wangu, fanya hicho ninachokuagiza.
Ndio. Ndio hivyo baba mchungaji. Ukweli sikuwa na jinsi, na ndio maana niliona nijiingize katika hiyo njia ili nimjue mume mwema ni yupi. Na ndio maana wengine walinitesa, walinipiga, wananisukumiza, lakini naona huyu hapa alinijali sana, ananiletea chakula, yaani ananipenda kiukweli. Na ndipo nilipokuja kugundua inawezekana huyu ikawa ni mume mwema kwangu.
Ana hatari.
Sasa kama ingekuwa ndio hivyo kwa kweli, baba, sasa hapo naweza kusema nini? Sasa kwani uliamua yani sijui hata nisemeje baba, kwa sababu hata kama ungekuwa umeniambia pengine tungetumia njia nyingine ambayo iko sahihi tofauti na hii ambayo uliamua kuchukua, lakini mimi sijui, lakini kwa sababu imeshakuwa hivi baba, sijui hata
Ana hatari. Yaani angejua kwamba baba nilivyoteseka.
hapa.
Yaani baba yako niliteseka kweli kweli.
Pesa binti yangu ambaye ni kama roho yangu, nilihangaika sana kuhakikisha unapata elimu. Sasa leo hii umefanya kitu kama hiki, ilinipa shida sana. Asante sana. Yote kwa yote, Mungu ni mwema, kwa sababu nilikuwa nakwenda kwa baba mchungaji hapa, tunafanya maombi usiku na mchana, na namshukuru Mungu ya kwamba amejibu maombi yangu.
Hata kama asemi, pengine alifikiri akija si tutaomba. Sasa tukiomba itakuwa mume mwema atamjuaje?
Ndio, ndio,
Mimi tungeomba labda Mungu angeleta njia nyingine.
angejua namna ya kuselect mume wake.
Lakini pia na hii aliyotumia sio madam imemdhihirisha, na kweli kijana alionekana kweli ana nia.
Mimi binafsi huyu kijana nilimkatalia kata
Ndio baba.
kwa sababu mbili. Moja, nilijua atakutesa mwanangu, kwa sababu haiwezekani kijana mtanashati kama huyu aoe kichaa.
Ndio.
Unaona?
Ni kweli, ni kweli.
Ya pili, nawajua vijana, nilijua anataka kupita tu aende zake.
Ndio.
Sasa
Hapana.
it's your wife now.
Kennedy sio la kusema.
Mimi kwa kweli nipo tayari, nipo tayari kwa 100%.
Sawa, karibu.
Na pia sina cha kuwalipa, ila naamini Mungu ndio atawalipa.
Amen.
Baba mchungaji, baba mchungaji, mzazi. Hebu tusimame tumshukuru Mungu katika jambo kama hili.
Kweli
Unajua hii njia haikuwa rahisi sana.
Ndio.
Lakini kwa hali ambayo tumefikia, mimi naweza kusema kwamba ni kweli kabisa Kennedy ni mume mwema kwa binti yetu Rose kutoka kwa Mungu.
ngumu sana. Mwema kutoka kwa Mungu.
Nia yao ni njema, binti alichokifanya ni chema. Unaona?
Na mimi kama
Tulikabidhi kwa Mungu.
baba sina pingamizi, kwa sababu Bwana Kennedy alipokuja kwangu kwa mara ya kwanza nilimuona kama vile mzushi.
Ndio. Ndio.
Sikujua kama yuko serious kiasi hicho. Nilipinga kata kata. Na kumbuka nilikwambia baba mchungaji. Lakini kwa hatua aliyofikia sina cha kukupa Bwana Kennedy.
Hata mimi
Don't forget to subscribe to our channel.
bila kujali njia iliyotumika,
Send invitation, comment.
Naam.
lakini naamini mume mwema kwa Rose ni Kennedy.
Shukrani.